Mtoro TV.
Tukaisoma ya kwanza, alqiyamu fil fardhi ala alqadir, ni kusimama katika sala ya faradhi juu ya yule mwenye kuweza huko kusimama. Na ya pili tukaambiwa ni an-niyya, kunuia. Ya tatu ikiwa ni takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia sala. Na ya nne ikiwa ni qiraatul Fatiha, kuisoma suratul Fatiha. Na ya tano ikiwa ni arrukuu, ni kurukuu. Kama sijakosea, darsa yetu katika wiki iliyopita tuliishia nguzo ya tano ama fardhi ya tano ambayo anasema ni arrukuu, kurukuu. Wa huwa an yanhaniya alqadiru, nako ni kuinama kwa mwenye kuweza, bihaithu, kwa namna ambayo tablughu rahatahu rukbataihi, vitapata vitanga vyake viwili kuyapata magoti yake mawili. Bila shaka nguzo hizi tano ama faradhi hizi tano ni wenye kuzifanyia kazi kwa namna ambavyo vitabu vinatuelekeza. Kwa wale ambao walikuwa na mashaka ndani yake ama kutokujua baadhi yaliyokuwa ya wajibu ndani yake, tunaamini kwamba kupitia mwongozo wa kitabu chetu tumesimama katika uhakika wa kile tunachokifanya. Baada ya nguzo ya tano ya kurukuu, leo tunakwenda nguzo ya sita ambayo mwenye kitabu anatuambia asadisu, faradhi ya sita, atumaninatu fihi, ni kutulizana ndani ya huko kurukuu. Anafungamanisha nguzo hii ya sita na nguzo ya tano ambayo alisema ni kurukuu. Kwa hiyo nguzo ya sita ni kutulizana ndani ya huko kurukuu ambako amekutaja katika nguzo iliyopita, bihaithu, kwa namna ambayo yafsilu raf'uhu anhu wiyihi, kutapambanuka kunyanyuka kwake kuepukana na kuporomoka kwake, bi an tastaqirra a'dha'uhu qabla raf'ihi, kwa kutulizana viungo vyake kabla ya kunyanyuka kwake. Yani ukiambiwa kutulizana katika rukuu maana yake ni nini? Maana yake unapokwenda kurukuu viungo vyako vipate utulivu utakaoweza kupambanusha kwamba huyu amekusudia kurukuu na wala hakuporomoka kwa bahati mbaya. Kuna utofauti wa mtu anayesali ambaye akarukuu kwa maana amekusudia wakati ule arukuu, ama mtu aliyesimama kikawa kinakuja kitu machoni mwake akainama kukipisha kile kitu. Huyu ambaye ameinama kukwepa kitu, sheria inamuita huku kuinama kwake sio kwa kukusudia, bali ni kukwepa kile alichokikwepa. Hivyo haisabiki kama amerukuu, bali anahesabika ni yule ambaye ameporomoka. Tuko pamoja? Kwa hiyo atumaninatu fihi, kutulizana ndani yake ili upatikane ule utulivu, ni bihaithu, kwa namna ambayo yafsilu raf'uhu anhu wijihi, kutapambanuka. Maanake mtu ataweza kupambanua kwamba huyu amerukuu na wala hakuporomoka. Ndio bihaithu, kwa namna ambayo yafsilu raf'uhu anhu wijihi, kutapambanuka kunyanyuka kwake kuepukana na kuporomoka kwake, Bi an tastaqirra a'dha'uhu, kwa kutulizana viungo vyake, qabla raf'ihi, kabla ya kunyanyuka kwake. Wayaqulu, na atasema baada ya kuwa ametulizana hapo mahala pa rukuu, atasema maneno yafuatayo: subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, kwamba kutakata na mawi ama kutakasika na mawi ni kwa Bwana wangu aliye mtukufu, wa bihamdihi, na sifa njema pia ni zake, ama na kusifiwa pia ni kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yazidu al-imamu alaiha, na wala hatozidisha imamu juu ya maneno hayo. Malake imamu anayesalisha watu anatakiwa ahakikishe sala yake anachunga na wale waliokuwa nyuma yake. Ndio maana ya kusema maneno haya, wala yazidu al-imamu alaiha, na wala hatozidisha imamu zaidi ya maneno hayo. Wayazidu al-munfarid, lakini atazidisha mwenye kusali peke, ama na anaweza akazidisha mwenye kusali peke yake pia. Wa imamu jam'i mahsurina, lakini pia na imamu wa jamaa ya wenye kudhibitiwa, radhu bitatwil, ambao wameridhika au wameridhia urefu wa sala. Maamuma kutegemeana na msikiti uko wapi na kutegemeana na aina ya wale wanaosali katika ule msikiti. Kuna maamuma wanaita hawa ni mahsurina. Mahsurina ni aina ya maamuma ambao aidha msikiti ya vijijini, kwamba hawa mara zote maamuma ndo wale wale, akija mgeni wanajua leo kuna mgeni, hakuna anayezidi wala anayepungua ila kwa dharura. Maamuma wao kwa kujuana kwao wakakubaliana kwamba imamu wetu salishe vyovyote ambavyo utakavyoona unaweza kuzirefusha zile nguzo, hatuna shaka, muda wa kuwa tunasali sala ile aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama yaweza kuwa sio msikiti ambao uko sehemu maalumu ya watu maalum, ni msikiti kama hivi ambao uko njiani, lakini wakaingia kusali watu ambao ni msafara wao mmoja, na wakasali maeneo ambayo ni ngumu kupatikana mtu mwingine aliyepita akaunga nao jamaa. Wamekuja labda wasafiri wakapanda juu huko wakaamua kusali huko, ama wamepita wasafiri katika muda ambao watu sio wa kusali, wao wanasali kulipa ile sala yao, na wakasali maeneo ambayo pengine pembeni kule darasani. Ina maana anaingia kusali humo baada ya kutawadha, anakuja kusali huku, wala hatoshughulika na wale ambao wanasali kule. Kwa ule msafara wao kwa jua wote, kwa kuwa wote wanajuana, wakaridhika kwamba imamu hata akirefusha sala hatuna neno, imamu huyu anaweza akarefusha sala. Lakini ama imamu ambaye kama hapa pamekimiwa sala, ukaingia mbele ukaanza kusalisha, nyuma kuna maamuma tofauti tofauti, kuna wapita njia, kuna hawa hawa ambao tuko nao kila siku, lakini kuna watoto, kuna watu wazima. Mtoto hana kawaida ya kukaa katika jambo moja muda mrefu kwa utulivu, hana. Kwa hiyo pengine tuna watoto ambao tunasali nao. Imamu ikiwa haujachunga nidhamu na hali za maamuma wako, haufai ama hauna sifa au hupendezi kuwa imamu wa maamuma ya aina hao. Na hii ni katika kila nguzo, hata katika kiamu kule kwenye kusoma sura ya pili baada ya suratul Fatiha. Maamuma uliokuwa nao, kuna watu wazima hawawezi kusimama muda mrefu, kuna watoto wadogo kama ambavyo tumesema dasturi yao hawana kawaida ya kufanya jambo moja kwa utulivu ndani ya muda mrefu, lazima tu wataleta ule utoto wao. Ama kuna wagonjwa. Kwa hiyo unaweza ukasali swala ikawa ndefu, ikawa wale waliokuwa nyuma yako badala ya kupata ibada, ndio ibada ambayo ndani yake ikawa na Kuchukia ama kuiona ugumu wa ibada waliokuwa nayo. Kwa ndo anasema mwenye kitabu, wayazidu almunfaridu, na atazidisha mwenye kusali peke yake, manake sio lazima pia khiari yake. Wa imamu jam'i mahsurina, na imamu wa jamaa ya waliodhibitika ama waliodhibitiwa, ambao radhu bitatwil, wameridhia kurefushwa swala, watasema maneno haya: Allahumma laka raka'tu, e Mwenyezi Mungu, e Mola wa haki, laka raka'tu, kwa ajili yako nimerukuu, wa bika amantu, na kwa sababu yako ama na kwako nimeamini, walaka aslamtu, na kwa ajili yako nimesilimu, khasha'a laka sam'i, vimenyenyekea kwa ajili yako usikivu wangu, wa basari, na uoni wangu, wa mukhi, na ubongo wangu, wa azmi, na mifupa yangu, wa asabi, na mishipa yangu, wama staqallat bihi qadami, na vyote vile ambavyo zimetulizana nyayo zangu kwa sababu ya hivyo, lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe vyote. Haya maneno ya kuanzia Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Kataja karibuni mambo tisa. Maneno haya anaweza akazidisha mwenye kusali peke yake, ama akazidisha imamu ambaye anaowasalisha hawana neno juu ya kurefusha kwake sala. Lakini mbali na hivyo, maneno atakayoyatumia ni yale yale ya mwanzo peke yake, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Tumefahamiana vyema? Hiyo ya sita. Asabiu, nguzo ya saba, al-i'tidalu ni kuitidali au kuitadili. Kiswahili chake ni kulingamana sawa. Wa huwa, na huko kuitidali ama huko kulingamana sawa, an yauda ila ma kana alayhi, ni kurudi pale alipokuwa, kabla rukui, kabla ya kurukuu. Tumeelewana? Kuitadili ama kuitidali au kulingamana sawa, maana yake an yauda ila ma kana alayhi, kurudi pale alipokuwa, kabla rukui, kabla ya kurukuu kwake. Wapi alikuwa kabla ya kurukuu? Alikuwa kwenye qiyam. Kwa atarudi pale katika kisimamo chake, ndio itakuwa hiyo rukuu. Sawa sawa. Athaminu, nguzo ya nane ama faradhi ya nane, at-tumaninatu fihi, kutulizana ndani ya huko kurukuu. Wa yusannu raf'u yadayhi, na kunasuniwa kuinyanyua mikono yake, hadhwa mankibaihi, uelekeo wa mabega yake mawili, ma'a ibtidai raf'i ra'sihi, pamoja na mwanzo wa kukinyanyua kichwa chake, qailan, hali ya kuwa ni mwenye kusema, samia Allahu liman hamida, amemkubalia Mwenyezi Mungu yule ambaye amemshukuru. Sawa, au amemsikia Mwenyezi Mungu yule ambaye amemshukuru. Tumeelewana? Rabbana lakal hamdu. Maneno haya ya samia Allahu liman hamida atayasema wakati anaanza kuinuka kutoka kwenye rukuu kurudi kwenye kisimamo chake. Akishafika pale atayasema maneno haya, rabbana lakal hamdu, ni Bwana, Bwana wetu mlezi, ni zako sifa njema. Rabbana, Bwana wetu mlezi, lakal hamdu, ni zako sifa njema, mil as-samawati, ujao wa mbingu saba, sifa njema ni zako. Wa mil al-ardi, na ujao wa ardhi, wa mil ma, na ujao wa vyote vile ambavyo shita, umevitaka wewe, min shay'in ba'du, katika vitu baada ya mbingu saba na ardhi. Sifa njema ni zako.
Manake ni kumsifia na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ambavyo ameziumba mbingu na ardhi na ulimwengu wenyewe na walimwengu wenyewe. Tumeelewana? Namna mbingu zilivyojaa, mwenye haki ya kusifiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba zipo zimekaa hazianguki wala hazishuki, zinanyesha mvua, ziwe ni za mawe, ziwe za aina yoyote, za mabarafu na kadhalika, lakini ziko vile vile, wala haujawahi kuona siku kwamba leo mvua kali sana kiasi mpaka imesogea hapa karibu, kwamba imezidiwa na mzigo, mbingu imesogea. Iko hivyo hivyo, ardhi iko vile vile, mahma kana itakavyokuwa, zidini mtakavyozidi, pungueni mtakavyopungua, lakini ardhi iko vile vile. Jaeni msikitini mtakavyojaa, pungueni mtakavyopungua, lakini ardhi iko vile vile. Barabara kila namna unavyopita, kubonyea na kutobonyea kutokana na namna ambavyo imetengenezwa, material iliyowekwa juu yake. Lakini ardhi yenyewe kama yenyewe vile ukipita yenyewe kwa asili yake, kazitazame njia za vijijini huko, wala hauwezi ukapita njia ukaona eti mpaka siku ile njia imepitwa sana mpaka ikawa mfereji, itabaki kwa njia vile vile, sawa sawa. Lakini na vilivyomo ndani ya ulimwengu venyewe, mimi, wewe, paka, panya, mdudu, kila unachokiona wewe kimeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamhimidi kwa kumshukuru na kumsifia kwamba namna gani alivyofanya ukarimu na kuvifanyia wema hivyo vyote alivyoviumba. Kwa hiyo ukishasimama ndio utasema maneno haya, Rabbana, e Bwana wetu mlezi, lakal hamdu, ni zako sifa njema, mil as-samawati, ujao wa mbingu saba, wa mil al-ardhi, na ujao wa ardhi, wa mil ma shi'ta, na ujao wa vile ambavyo umevitaka, min shay'in ba'du, baada katika vitu baada ya mbingu saba na ardhi. Wayazidu almunfaridu, na atazidisha mwenye kusali peke yake, na yule imamu ambaye jamaa yake imedhibitiwa, atasema maneno yafuatayo: ahla thanai wal majdi, mwenye utukufu, wal majdi, na utukufu, mwenye sifa na utukufu, mwenye sifa na utukufu, mwenye utukufu na ukarimu, vyote vinaingia sawa. Ahaqu ma qala al-abdu, ni kweli hasa yale yote aliyoyasema mja. Wa kulluna, na sote sisi, laka abdun, kwako wewe ni waja. La mani'a lima a'taita, hayo aliyoyasema huyo mja ndo haya yanayokuja mbele kwamba la mani'a lima a'taita, hakuna mwenye kuzuia kile ambacho umekitoa, yani hakuna mwenye kuleta zuio kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu umeamua kukitoa, aidha kuwapa waja wako ama kuupa ulimwengu wako kwa namna uliyoitaka wewe, hakuna mwenye kuzuia. Wala mu'tiya lima mana'ta, wala hakuna mwenye kutoa kile ambacho umekizuia, kwamba Mwenyezi Mungu amepanga huyu leo akose, akatokea mwingine akasema huyu atapata, hakuna mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Wala radda lima qadaita, na wala hakuna mwenye kulirudisha lile ambalo umelihukumu litokee. Mwenyezi Mungu amehukumu mambo yatokee kwa namna aloitaka yeye mwenyewe, eti kwamba akatokea mja au akatokea kiumbe anaweza kubadilisha matokeo vile Mungu alivyotaka akafanya kwa namna anayoitaka yeye, hakuna katika ulimwengu huu. Wala radda lima qadaita, na wala hakuna mwenye kurejeza lile ambalo umelihukumu. Wala yanfa'u dhal jaddi, na wala yanfa'u dhal jaddi, hakimnufaishi mwenye cheo, minkal jaddu, kwako wewe cheo chake. Sawa sawa. Wala yanfa'u dhal jaddi, na wala hakimnufaishi mwenye cheo, minkal jaddu, kwako wewe cheo chake. Tumeelewana vyema? Manake mtu namna atakavyokuwa na vyeo atakavyokuwa navyo, lakini haiwezi akafikia mahala eti cheo kikamnufaisha yeye pasina matakwa yako. Tumeelewana uzuri? Au cheo chake kikawa ndio bora chenye kufanya kila kitu bila ridhaa na kuhukumu kwako na kutaka wewe. Manake wewe utatoa kuwapa watu kwa kutaka wewe, Na utawazuilia watu wasipate baadhi ya mambo kwa kuzuia wewe mwenyewe, na wewe ndio utakayehukumu mambo yatokee, hakuna mwingine atakayeweza kuzuia. Tumefahamiana vyema? Maneno haya anaweza akayasema mwenye kusali peke yake ama imamu katika jamaa iliyodhibitiwa.
Hii ni Mtoro TV.